Suluhu Hassan hoye! Asante studio. Asante studio, asante studio. Asante studio. Mheshimiwa Rais hoye! Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan hoye! Hakika amejionea mahaba kwa kweli. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi, karibu sana hapa mkoani Mwanza, karibu wilayani Ilemela, mahali ambapo wananchi hawa wa Ilemela na Mwanza kwa ujumla wamekusubiri kwa hamu na gamu, na sasa wamekuona. Ninaomba uridhie ratiba inayofuata iendelee, ambapo ni ratiba ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa kiroho. Na moja kwa moja ninaomba nimuinue Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, ili atuongoze kwa dua. Karibu sana Shekhe.
Naam,
Asante Mwanza, asante. Tumsikilize sasa Shekhe wa mkoa akituongoza kwa dua. Karibu sana Shekhe.
tuombe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa utukufu wako na uweza wako pale ulipotufundisha kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba idha jaa algharibu jaa birizqihi wa idha kharaja kharaja bimaghfirati dhunubikum, anapokuja mgeni huja na riziki yake na anapoondoka huondoka na msamaha wa madhambi yenu. Ikiwa mgeni yeyote anapokuja huja na riziki yake, kaifa kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu na kiongozi mkuu wa nchi yetu, kuja kwake na kuingia kwake mkoani kwetu Mwanza ni baraka kubwa, ni kheri kubwa, ni riziki kubwa. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa mkusanyiko huu ambao ni maalumu wa kumpokea yeye rais wetu, tunamuombea kheri na baraka na mafanikio. Mwenyezi Mungu, jalia yale yote aliyoyafuata katika mkoa wetu kwa niaba ya taifa zima uyafanikishe na uyatimize. Mola wetu uliotukuka, tunamuombea rais wetu. Mwenyezi Mungu, endelea kumpa afya, endelea kumpa uwezo, endelea kumpa fikra. Tunakuomba umlinde yeye pamoja na familia yake, umlinde yeye pamoja na wasaidizi wake, akiwemo makamu wa rais Dr. Mpango, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, naibu waziri mkuu Doto Biteko. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, msaidie rais wetu na mawaziri wake, wakuu wake wa mikoa, akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kipenzi chetu Bwana Saidi Mtanda. Mungu mbarikie kheri na baraka. Lakini tunawaombea wakuu wa wilaya zote, wakiwemo wakuu wa wilaya hizi za mjini kati, ndugu yetu Hassan Masala na Bi Amina Makilagi, wote hawa kwa umoja wao na wakuu wa wilaya wote na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu wa Mwanza, wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza, Mwenyezi Mungu, wote tunaweka katika mikono yako, tunawaombea kheri na baraka na mafanikio. Mola wetu, umetupa nchi nzuri iitwayo Tanzania, nchi ambayo imekuwa kisiwa cha amani. Ee Mwenyezi Mungu, endelea kudumisha amani yake na udumishe utulivu wake. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Amin. Rais, naomba uridhie nimkaribishe Baba Askofu Charles Sekelo kwa ajili ya kuongoza sala kwa niaba ya waamini na pia
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema zako nyingi katika maisha yetu, na asante kwa sababu ni muumbaji wa vitu vyote, umeumba vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Lakini Mungu, kwa huruma yako kubwa na kwa uwezo wako mwingi, ulimuumba binadamu ukampatia nafsi, fikra, Tunakuja mbele zako Bwana siku ya leo tukikushukuru sana kwa sababu ya ugeni huu mkubwa, Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii akitutembelea katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunaanza kumwombea kwanza yeye mwenyewe katika majukumu makubwa aliyonayo katika kuiongoza nchi hii nzuri ya Tanzania na Watanzania wenyewe, kama jinsi ambavyo Selemani aliomba, Mfalme Selemani aliomba apatiwe hekima, busara, maarifa, ajue namna ya kutoka na kuingia katikati ya watu wako. Ndivyo tunavyomwombea Mheshimiwa Rais ya kwamba utamsaidia awe na hekima, busara, maarifa, ajue namna ya kunena, ajue namna ya kutoka na kuingia, na ajue namna ya kufanya maamuzi ya haki akiwa amekaa kwenye kiti chake cha uongozi. Wabariki pia wasaidizi wake wote, bariki bunge letu, bariki mahakama zetu, bariki watendaji wote katika nchi hii, wakuu wa mikoa na wasaidizi wao, na kila mmoja ambaye ana nafasi ya kutoa maamuzi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Asante kwa sababu utabariki kipindi hiki akiweko mkoani kwetu kwa majukumu yake yote ya kiserikali, na Mungu utaweka mkono wako wa rehema ili kusudi katika ugeni huu isiweko ajali aina yote, kusiweko maumivu aina yote, lakini wananchi wa mkoa huu wakae katika furaha njema na furaha wakifurahia kiongozi wao na matukio yote ambayo yanaanza leo na kuendelea mpaka mwisho wake. Tunakushukuru Mungu kwa sababu unasikia maombi yetu na uko katikati yetu. Tumeomba yote haya tukikushukuru na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu usikiaye na utendaye. Ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu wa kiroho. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wa kiroho, ninaomba sasa tupate neno la ukaribisho kutoka kwa machifu. Karibu sana katibu wa machifu Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. Mwanza ni salama, Mwanza ni amani na Mwanza tuko vizuri kama unavyoona. Hali ya hewa ni nzuri, tunakukaribisha sana. Karibu katika ziara yako ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Karibu sana.
Asante sana katibu wa machifu ambaye ni Nyamilonda Mikomangwa, chifu huyu wa mkoa wa Mwanza vile vile. Na sasa Mheshimiwa Rais, ninaomba uridhie nimkaribishe mwenye dhamana na mkoa wa Mwanza kutoa salamu za mkoa huu mwenyeji kwa ukaribisho wake. Asante.
Mwanza oye! Bado Mheshimiwa Rais hajaona, mikono juu. Asanteni sana. Mwanza oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nitumie fursa hii kukukaribisha sana mkoani Mwanza. Mheshimiwa Rais, hapa ni mapokezi rasmi na tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa kukuombea dua wewe na msafara wako mkiwa katika mkoa wa Mwanza. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Mwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ambacho wewe unakiongoza, tumepata fedha na maendeleo makubwa sana katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi cha uongozi wako umetupatia fedha ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi trilioni 5.6. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo uwanja huu ni wako Mheshimiwa Rais. Mimi ninaamini tarehe 14 Oktoba saa 12 asubuhi niwaalike wana Mwanza wote kuja uwanja wa CCM Kirumba, ambapo itakuwa ni kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuuchagua mkoa wetu wa Mwanza kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, sasa nikuombe kwa heshima kubwa uwasalimu wana Mwanza, na baada ya hapo ratiba na itifaki nyingine zitaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu ninaomba uwasalimu wana Mwanza. Karibu sana.
Mwanza oye! Wana Mwanza, mtanisamehe sauti yangu sio kubwa leo lakini nitajitahidi. Pasiansi oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa wenyeji wetu mwenyekiti wa chama mkoa, lakini tambua uwepo wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini tambua uwepo pia wa mawaziri na waheshimiwa mawabunge, tambua uwepo wa machifu wenzangu, viongozi wa dini, ndugu wana Mwanza, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa kutujalia leo tumefika Mwanza kwa shughuli ya kilele cha mbio za Mwenge. Vijana pale, vijana tulieni, mtavurugana, mtaumizana. Naomba askari hebu washughulikieni hao. Wale wanaosukuma toweni nje, wasituletee shida. Nitakuwa Mwanza kuanzia leo mpaka tarehe 15 na nitafanya shughuli kadhaa. Nitakuwa na shughuli kadhaa nikiwa ndani ya mkoa wa Mwanza. Leo peke yake, baada ya kusalimiana nanyi, nitakuwa na mazungumzo na viongozi wa dini na baadaye nitakuwa nao tena usiku viongozi wa dini wa mkoa mzima wa Mwanza. Sasa kabla sikuendelea na kusema shughuli nyingine zitakazofuatia, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wana Mwanza kwa makaribisho makubwa hivi. Nawashukuru sana. Nilipofika airport, nimefika nimekuta kumefurika, viongozi wapo wengi, nikajua ndio mapokezi yenyewe. Lakini mkuu wa mkoa akaniambia hapana, wana Mwanza wanakusubiri Pasiansi wakukaribishe mkoani Mwanza. Ndugu zangu, nawashukuru sana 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 kwa makaribisho haya. Sasa nikiendelea, kesho kidogo nitawachomoka wana Mwanza, nitaelekea Geita kwa shughuli ya kufunga maonesho ya teknolojia na uwezeshaji katika sekta ya madini. Kwa hiyo kesho nitakuwa na wana Geita, lakini nadhani pia nitasalimia nikiwa njiani kwenda au kurudi Geita. Lakini kesho kutwa ni ile siku ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameisema hapa, ni siku ya kilele cha mbio za Mwenge. Wana Mwanza, niwapongeze tena, mmeipokea siku hii kwa kishindo na kwa kweli mmeitendea haki. Nilikuwa naangalia jana kwenye ufunguzi wa wiki ya vijana, nikaona mambo yamefana kweli kweli. Wiki ya vijana imezinduliwa kwa vishindo, lakini leo nikaona tena mbio alfajiri alfajiri, TBC wameungwa mkono na watu wengi kwenye mbio za kilele hiki cha Mwenge. Mambo ni moto moto hapa Mwanza. Nawashukuru sana. Sasa kesho kutwa tutakuwa na kilele cha Mwenge, na kwa mwaka huu Mwanza mmebahatika sana, mmeupokea Mwenge. Mwenge unamaliza mbio zake Mwanza ukiwa unatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Haijatokea maeneo mengine, miaka 60 ya Mwenge imepokewa hapa Mwanza. Lakini mwaka huu pia Mwenge unasindikizwa na mambo kadhaa yaliyotimia miaka 60. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yametimia miaka 60 mwaka huu. Lakini muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetimia miaka 60 mwaka huu. Jeshi letu la wananchi wa Tanzania limetimiza miaka 60 mwaka huu. Na vivyo hivyo jeshi letu la polisi Ni miaka 60 mwaka huu. Kwa hiyo wana Mwanza, mmekaa kwenye historia vizuri sana. Mmemaliza kilele cha mbio za Mwenge ikiwa kuna msururu wa shughuli kubwa za kitaifa zilizotimiza miaka 60, lakini pamoja na Mwenge wenyewe. Na nimeambiwa kwamba kwa umahususi huo wa Mwenge mwaka huu, tukimaliza kilele pale uwanjani tarehe 14, Mwenge utapelekwa Kilimanjaro kule ulikoanzia. Wenzetu wa Jeshi la Wananchi watausindikiza Mwenge kwenda Kilimanjaro kwenye kuadhimisha miaka 60 ya kule ulikoanzia. Kwa ndugu zangu wana Mwanza, mimi niwapongeze, mmepokea maadhimisho haya vizuri, mmejiandaa vizuri, mmeyatendea maadhimisho haki, na kwa kweli sura iliyoko hapa inasema kabisa kwamba mwana Mwanza wako tayari, mbali ya shughuli hii, lakini hata shughuli nyingine za kitaifa wanasema mama lete, sisi tutapokea na tutafanya. Asanteni sana sana wana Mwanza. Wana Mwanza mwabeja sana, wabeja kulumba. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Jengine linalofuatana na hilo, mnajua kwamba jana tulianza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Mimi mwenyewe nikijua kwamba leo nitasafiri kuja Mwanza, nilienda kujiandikisha jana. Kwa hiyo niwaombe wote wengine, wote wote ndugu zangu, ili mambo yaendelee kuwa mazuri hivi, twendeni tukajiandikishe kwenye maeneo yetu, na ile tarehe ikifika 27, nilisema jana, itakuwa siku ya Jumatano, na nitaitangaza kuwa ni siku hamna kazi, ili watu wote wote, kazi yetu siku hiyo iwe kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa mitaa na vitongoji. Niwaombe sana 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 wananchi wote, twende tukaelekee huko. Na ningependa kuona kama wapo waliojiandikisha hapa, hebu nione mikono, nione kama Mwanza mko tayari kwa kila kitu. Bado idadi ni ndogo sana, ni ndogo sana. Mwanza mkitoka hapa mwende mkajiandikishe, ni dakika chache tu unaandikwa, unaondoka zako. Kwa hiyo mwende mkajiandikishe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Hii ni zawadi nzuri mlionipa. Mmeniambia mama karibu Mwanza, nami nipo Mwanza tayari kufanya yale yote niliyopangiwa ndani ya mkoa. Sio ziara, lakini kazi maalum ambazo na nadhani kwa ratiba niliyoiona mkuu wa mkoa ameniandalia mambo mengi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na baada ya hayo naomba mniruhusu sasa niendelee nikafanye mambo mengine kama nilivyowaambia, na mkutano na viongozi wa dini wa mkoa, halafu mambo mengine yaendelee. Mwanza oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Wabeja sana, asanteni sana, asante sana.
Mheshimiwa, wapungie huko nyuma.